Bana, hii inaweza ikawa ni taarifa ya kusikitisha kweli kwako wewe ambaye ni shabiki wa kweli kabisa mwenye mapenzi ya kweli na msanii kutoka Nigeria maarufu kama Davido, lakini pia umekuwa ukiifuatilia familia yake na mambo mengine kama hivyo, lifestyle yake na kadhalika. Kwa taarifa ambazo zimetufikia na kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari nchini Nigeria vimeripoti kuwa mtoto wa mwanamuziki huyo Davido Adeleke na mpenzi wake Chioma Rowland amefariki dunia. Bana, naomba nirudie tena kusoma hiki kichwa cha habari. Namaanisha kwamba mtoto wa Davido na Chioma amefariki dunia. Ni mtoto mwenye umri wa miaka 3 tu, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, mnamo tarehe 30, mnamo tarehe 20 of course, mnamo tarehe 20 Oktoba mwaka 2019 mtoto huyo ndo aliweza kuzaliwa. Na juzi kati tu hapa ilikuwa ni anasherehekea birthday yake, lakini leo hii tunajuzwa kuhusiana na kifo chake ambacho kimetokea katika mazingira hatarishi, huku kila mmoja akishangazwa na hii taarifa, kwa sababu kwa wale ambao walilala mapema usiku wa jana, basi bila shaka usiku asubuhi asubuhi wameshtushwa na taarifa hii, ama mara tu baada ya kufungua kwenye mitandao yao ya kijamii wamekutana na taarifa hii, kwa sababu huwezi amini, huko ni moja kati ya taarifa ambayo ina trend huko, kila mmoja akizungumzia lake. Kuna wengine wanasema ni taarifa za uongo, kwa sababu mpaka sasa familia yenyewe sio Davido wala Chioma hawajathibitisha, lakini si kitu cha unafahamu, watu wengi sana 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 wakikutwa na majanga kama hayo ya kufiwa na watu wa karibu, si rahisi sana kuzungumza wao kwa haraka. Of course, kwa kuwa hawajazungumza kitu kusema kwamba kukanusha, basi huenda hizi taarifa zikawa ni za kweli, lakini ndo hivi, kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari nchini Nigeria vimeripoti kuwa mtoto wa mwanamuziki Davido Adeleke na mpenzi wake Chioma Rowland amefariki dunia. Mtoto huyo ambaye anafahamika kwa jina la Ifeanyi Adeleke mwenye umri wa miaka 3 anatajwa kufariki Oktoba 31. Oktoba 31 ina maana ni jana, siku ya jana, baada ya kuzama kwenye swimming pool nyumbani kwao. Mapema Oktoba 31, Davido alionekana akimfundisha mtoto wake huyo kuogelea huku akimpongeza kwa kuimarika kwenye mchezo huo wa kuogelea. Na taarifa zinaripoti ama taarifa zinazidi kuripoti kuwa Ifeanyi alizama kwenye maji kwa muda mrefu kabla ya wazazi wake kugundua kutoweka kwa mtoto. Na ndio maana nikakwambia taarifa ya kifo chake kidogo inasikitisha, kwa sababu hapa tunajuzwa kwamba mapema Oktoba 31 Davido alionekana akimfundisha mtoto wake huyo kuogelea huku akimpongeza kwa kuimarika kwenye mchezo huo. Na taarifa zinazidi kuripoti kuwa Ifeanyi ambaye ndo huyo Ifeanyi Amini alizama kwenye maji kwa muda mrefu kabla ya wazazi wake kugundua kutoweka kwa mtoto wao, na baada ya msako kufanyika nyumbani hapo walikuta Ifeanyi akielea kwenye maji. Na kwa mujibu wa taarifa zinasema kuwa walijaribu kumkimbiza hospitali, lakini bado haikusaidia kuokoa maisha ya mtoto huyo. Mpaka sasa familia ya Davido haijatoa taarifa yoyote rasmi ya uwepo wa tukio hilo. Lakini Davido amekuwa ni msanii wa pili kutoka nchini Nigeria ambaye amepoteza mtoto kwa tukio hilo ama kwa kisa hiko cha kuzama kwenye maji. Hii ni baada ya kutokea kwa tukio kama hilo kwa msanii D'Banj mnamo mwaka 2018. Hivi ndivyo taarifa inavyosomeka jamani. Siku ya jana Davido alionekana akimfundisha mtoto wake kuogelea, mtoto wa miaka 3 amekuwa akimfundisha kuogelea, na huenda imekuwa ni kawaida yake, kwa sababu mpaka kumpongeza kwamba ameimarika katika mchezo huo means amemtengenezea mtoto wake mazingira ya kuwa muogeleaji mzuri, ama alitaka awe naye pia awe na kipaji pia kwa upande wa kuogelea akiwa na miaka 3 hiyo ndo ameanza kumfundisha. Lakini baadaye katika harakati za kuendelea na mambo mengine ya wazazi, ghafla bin vu mtoto yule alitoweka. Unafahamu kwamba alizama kwenye maji, yani hiyo ni kabla ya wazazi wake kugundua kutoweka kwa mtoto. Kwa ni kwamba waligundua kwamba mtoto mbona haonekani, baada ya kuangalia huko kwenye swimming wakamkuta mtoto anaelea kwenye maji. Kwa mtoto yeye alinogewa labda na maisha yale ya maji, mara baada ya kumuona baba yake amemwacha, pumzika hapa, mambo ufanye vitu vingine, akaona hapana, maji ni matamu, mtoto akadumbukia kwenye swimming. Ni hatari sana mtoto kumzoesha kwenye mazingira hayo, lakini pia Ni vile ambavyo unajua familia za wenzetu hizi kwamba swimming pool ziko nyumbani hapo, maana mtoto akijisikia muda wote tu anasogea, alafu mbaya zaidi tayari umeshamzoesha michezo hiyo, kwa kwake haoni kama ni hatari, anaona tu ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata wazazi wangu huwa wananiweka humu na kuwa nachezea maji na kuogelea. Kwa hiko hivyo jamani, hii ni taarifa ya kusikitisha. Vyombo kadha wa kadha vya habari kutoka huko nchini Nigeria vimekuwa vikiripoti. Kuna wengine wanasema ni taarifa za uongo kwa sababu wenyewe familia hawajazungumza iko kitu. Yes, hawajazungumza mpaka sasa, lakini wapo watu wa karibu wanaosema kwamba ni taarifa za kweli. Ukiangalia kwenye peji ya Davido mnamo tarehe 20 mwezi wa 10, nazungumzia Oktoba mwaka huu hapa, ambapo ndio ilikuwa birthday ya binti yake huyu kutimiza miaka 3, alimuishi ama alimposti picha mbili za bebe wake huyu, then akaandika maneno ya kumtakia kheri, kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpatia afya njema, furaha na mambo mengine kama hayo. Lakini ukija kwenye peji ya mama yake ambaye sasa ni Chioma, ambapo Davido naye pia ameonekana siku za hivi karibuni kurudiana na mzazi mwenza huyo, huku akimpromise kwa habari ya kufunga ndoa na mambo mengine kama hayo. Na ilikuwa ni moment nzuri sana kwa sababu wengi sana walipenda kuona kile kitu kwamba anarudiana na mzazi mwenzie na kadhalika. Kwa hiyo hapa hata huyu Chioma alimposti mtoto wake kwa kumuishi hapa kwenye siku ya birthday. Yes, hii ni posti yake ya mwisho kabisa, ilikuwa ni tarehe 20. Na hata Davido pia tarehe 20 Oktoba alionekana pia ndo amemposti mtoto na kumuishi na mambo mengine kama haya. Ukienda kwenye Insta story zao hawajaandika chochote kuhusiana na hizi taarifa, kama nilivyokujuza kwamba ni ngumu mzazi kufiwa alafu na kuzungumza kuhusiana na hiko kitu. It take a time, unafahamu. Huenda leo kabla siku haijaisha wanaweza wakapost kuzungumza chochote, lakini ndo kitu ambacho kinazungumzwa hiki. Kuna wengine wamesema kwamba hizi ni taarifa ambazo walijua tu kama wataweza kuzisikia pia kwa mwaka huu, kwa sababu kwa namna walivyomfuatilia Davido wamegundua kwamba kila mwaka ni lazima mtu wake wa karibu aweze kufariki. Hivyo na wao wamezungumzia kwa habari ya kafara kwamba Davido ni mtu ambaye anatoa kafara, na ndio maana aliona ni vema kuweka ukaribu na baby mama wake huyo ili aweze kuwa na ukaribu na mtoto kwa ajili ya kutekeleza hilo jambo lake. Ukija kwenye upande wa comment huku, wengi sana wamezungumzia vitu kama hivyo kwamba mwaka jana alimtoa ndugu yake wa karibu, alifariki Davido, kwa hiyo wakajua kwamba ni kafara, na hata mwaka huu pia mtoto wake ndo huyo amefariki, kwa hiyo wanahesabia kuwa ni kafara. Je, comment zinasemaje? Huyu hapa amecomment akasema, kamtoa kafara, yaani live bila chenga. Davido ndio zake, ndio maana kabla ya tukio hili ametumia akili sana kurejesha penzi lake na mzazi mwenzie Chioma. Hiyo ndo akili aliyoitumia. Kwa yeye aliandika hivi kwamba yani hivyo ndicho alichokifanya. Mwingine akasema, jamani, kwani wana shida na mali uko kwao? Tuamini ni ajali. Alikuwa anampenda sana mtoto wake mpaka kwenye album akamweka kwenye cover. Kwa hiyo anatetea kwamba tuamini kwamba ni ajali, tuamini kwamba ni kifo ambacho sio cha kutarajiwa, imetokea tu hivyo, lakini tusiamini kwamba ni kafara. Mwingine alizungumza hapa akasema, Davido ukimfuatilia kila mwaka lazima mtu wa karibu yake afariki. Unaona? Yani lazima kila mtu wa karibu yake hivyo itokee hilo jambo. Mwingine akasema, kiukweli swimming pool siipendi kuwazoesha watoto. Mwingine akasema da, kumbe anyway. Mwingine alicomment akasema, kama mzazi inauma sana, sijui kuhusu mnaosema yeye kamtoa mwanae, naogopa dhambi, Mungu anajua, ila yote kwa yote Mungu awape nguvu, so sad. Mwingine akasema kwamba kwa kweli tunaoelewa mambo ya rohoni tushajua nini kinaendelea. Mungu tusaidie vijana, tuepushe na tamaa za dunia. Huyu anasema kafara za Halloween, sikukuu za mashetani, cheki Korea Kusini, India na mambo mengine kama hayo. Anazungumzia Halloween ambapo ni sikukuu ambazo zinaadhimishwa kila tarehe 31 ya mwezi wa 10, na kuna kuwaga na mambo ya ajabu ajabu kweli kweli huko. Yaani kwamba kuna mapicha ya ajabu ajabu, watu wanakuwa wanavaa nguo za ajabu na kadhalika. Kwa hiyo huyo ameunganisha hizo vitu kwamba ni kafara, kwa sababu huwa zinaunganika na kafara pia kwa watu ambao wanaamini hayo mambo. Mwingine akasema uongo, hata niko hapa Jamani, anyway, wanasema hii inauma sana. Wengi sana wameweza kucomment hapa lakini ndo hivyo. Hii ni taarifa inayotuelezea kuhusiana na kifo cha mtoto wa Davido ambaye tunajuzwa kwamba tarehe 31, nazungumzia usiku wa jana wa Jumatatu, amini siku ya jana ya Jumatatu ndo kimetokea kifo chake. Mpaka sasa hivi familia haijathibitisha uwepo wa tukio hili, lakini hiyo ni story ambayo ina trend na kuelezwa hivyo huko mitandaoni. Ngoja tukae kwa kutulia tusubiri, lakini ndo hivyo, kuna wengine wanahisi kwamba ni kafara kwa sababu Davido ameonekana kila mwaka kutokea tukio la aina hii kwa watu wa karibu ama wanafamilia yake, hivyo kuonekana kwamba hata huyu mtoto wake pia kuna namna. Wengine wamesema hivyo, lakini kuna wengine wanaamini kwamba hili tukio ni la kweli. Anyway, tuachane na yote, lakini hii familia inahitaji faraja zaidi kwa sasa, na kama si za kweli basi tutapata kupata ukweli baadaye. Uendelea tu kubaki nasi kwa taarifa nyingine zaidi. Nikutakia wakati mwema.